Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kisiwani pamoja na wananchi wa mtaa huo wameeleza changamoto wanazokutana nazo mara baada ya kuondolewa kwa safari za mabasi ya daladala za kutoka eneo hilo na kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili. Wakiongea na kurasa hii leo, wamesema wagonjwa na ndugu za wagonjwa wanaokwenda katika hospitali hiyo wanalazimika kupanda mabasi mawili mpaka matatu, jambo linalowaongezea gharama, huku wakiomba kuwepo kwa safari za moja kwa moja kutoka eneo hilo mpaka Mloganzila.
Usafiri wa kutoka Buguruni kwenda kule kwenda kumuona mgonjwa kwa siku inatugharimu zaidi ya 2000, 3000. Uwezo huo hatuna. La tatu ndio mgonjwa mwingine anapangiwa Muhimbili, unakuta mjamzito labda mimba yake ndio hiyo ina matatizo. Unajikuta siku huko Rozana gari imejaa, mtu anataka kujifungulia barabarani.
Changamoto hapa ni kwamba watu wanapohitaji kwenda katika sehemu za afya kama Muhimbili, Mloganzila huwa hawapati zile huduma kutokana na magari yanayopita hapa katika barabara ya Uhuru yote yanakuwa yamejaa, na watu wakati wengine wanakuwa na mantena kwenye miguu, wameshafunga antena, wanataka waende Mloganzila, waende Muhimbili, utakuta kwamba hawawezi na wanalazimika kukodi bajaji au taksi, lakini uwezo hawana.
Mara ya kwanza palipokuwa na kituo hapa, tuliona wakina mama na vijana mbalimbali wakija hapa kwenye eneo hili la kituo wakianza kufanya biashara. Umeona bwana? Leo hii tulikuwa tunaona madereva taxi wakifanya biashara kunufaika nao. Kwa hiyo hii imechangia athari kubwa sana kukosekana kwa mapato katika mtaa wa Kisiwani, sasa pia na kata yetu ya Buguruni.